Namna rahisi ya kujiajiri na kumiliki biashara. Huu ni mwendelezo wa kipindi cha Business Culture, tamaduni ya kujenga biashara, lakini sio tu mwendelezo wa tamaduni ya kujenga biashara, bali ni mwendelezo wa kipindi kinachosema ni namna gani ya kuweza kuisaidia serikali kuongeza nafasi za watu kuajiriwa au kupunguza changamoto ya kukosekana kwa nini? Kwa ajira. Kwa hiyo namna rahisi ya kujiajiri na kumiliki biashara ndio mada yetu ya leo. Mbele yako ni Mbaraka Mbwambo, ni International Networker and Healthy Consultant. Nasaidia watu kuweza kutimiza malengo yao ya kifedha, lakini pia kuweza kutimiza malengo yao ya afya kupitia mafunzo ambayo nayatoa katika sessions mbalimbali kama hizi ambazo tunazifanya katika online. Popote pale ulipo, tunafungua kwa salamu. Mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi sitakata tamaa. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie. Mungu akubariki sana wewe ambaye umepata nafasi yako ya kuweza kuwekeza katika 1% ya kile ambacho tunaenda kushare na kupeana maarifa wote kwa pamoja. Na naamini katika kipindi hiki nami nitakubeba katika maombi yangu, nawe na ndugu yangu usinisahau katika maombi yako. Kwa hakika ziko sehemu sitaweza kufika pasina maombi yako. Usinisahau, na popote pale utakapokuwa umeweka goti lako, nikumbuke katika dua yako. Namna rahisi ya kujiajiri na kumiliki biashara. Ziko namna nyingi za kumiliki biashara, lakini iko namna rahisi, na hiyo ndiyo tutakayojadili katika siku ya leo. Kipengele A kinasema hivi: kuwa tayari kuelekezeka, yani be open minded person. Kuwa ni mtu ambaye unaelekezeka kwanza, be open minded first. Kuwa ni mtu unaelekezeka. Unajua, katika kuweza kujua ni namna gani rahisi ya kufanya kitu, sio tu kumiliki biashara, kufanya kitu lazima uelekezeke kwanza, ili uone ni namna gani kitu hicho kinakuwa rahisi kufanywa. Nikisema hivi namaanisha mtu anaweza kuja sehemu akasema nataka kwenda mtaa fulani, na wewe ni mwenyeji katika hiyo mitaa. Ili uweze kurahisisha kufika kwenye mtaa huo, inabidi wewe unayeuliza uweze kuelekezeka. Kuelekezeka maana yake uwe tayari kuelekezwa, natakiwa nipite wapi, nielekee wapi, ili niweze kufika pale napotakiwa. Sasa ikiwa wewe unauliza nataka kwenda sehemu fulani, alafu unapiga makelele unapoelekezwa usisikilize, maana yake hauwezi kuelekezwa kile kitu ambacho ulitakiwa kuelekezwa. Hivyo hivyo katika kujifunza namna gani ya kuweza kumiliki biashara, namna gani rahisi ya kujiajiri kumiliki biashara, lazima uwe ni mtu ambaye unaelekezeka. Be open minded first. Kuwa ni mtu unaelekezeka kwanza. Kipengele A nukta namba 1 kinasema hivi: be a child, ask to know not to blow. Kuwa mtoto siku zote. Namba 1, kuwa mtoto siku zote. Uliza kwa ajili ya kutaka kujua, lakini usiulize kwa ajili ya kutaka kushambulia. Naelewa sijui. Don't ask to know and not to blow. Usiwe kama ile blower inayopuliza vumbi ile. Uliza kwa kutaka kujua na sio kwa kutaka kushambulia. Watu wengi wanashindwa kuwa na uelewa open minded kwanza, kwa kushindwa kuwa ni watu ambao wana uwezo wa kuwa na kuuliza kama watoto, lakini pia kuuliza kwa namna ya kutaka kuelewa na sio kushambulia. Kwa namba 1, kuwa tayari kuelekezeka ili uweze kufundishwa sasa ni jinsi gani ya kumiliki biashara hiyo rahisi, ya kukufanya wewe uweze kubadilisha nini maisha yako. Lakini namba 2 inasema hivi: be active listener, measure the details. Kuwa ni msikilizaji ambaye yuko makini. Sawa, eh? Katika kipengele cha kuwa tayari kuelekezeka, kuwa msikilizaji ambaye yuko makini, lakini pia measure the details, pima vitu unavyoambiwa. Sawa? Pima vitu unavyoambiwa. Unaweza kukuta mtu anataka kukushirikisha kuhusu kitu fulani ambacho kiko very positive, kinaweza kikakufanya wewe ukabadilisha mtazamo fulani ambao unaelewa kuhusiana na jinsi mtazamo huo ulivyo, lakini kwa kukosekana kwa wewe kuwa msikilizaji mzuri, ukatega sikio vizuri, kuwa active listener, sawa, unaweza kukufanya ukashindwa kupima maelezo ambayo mtu amekupa. Kwa hiyo Kuwa active listener, pima vile vitu ambavyo mtu anakwambia. Anakwambia vitu gani yani? Yaani unaniambia nini yani? Pima vile vitu. Lakini hautaweza kupima vitu kama hautakuwa msikilizaji mzuri. Kwa hiyo be active listener, kuwa msikilizaji mzuri. Moja kati ya waongeaji wazuri unaowaona duniani ni wasikilizaji wazuri. Ndio maana wanakuwa waongeaji wazuri. Kipengele B, namna rahisi ya kujiajiri na kumiliki biashara. Usifate mihemko ya wengine. Be formative. Kuna namna kubwa sana tunaiona katika jamii, watu wengi wanafata mihemko ya watu. Hapa kuna moja kati ya watu ambao walofanikiwa sana anasema hivi: anything worth in life requires effort and hardship. Chochote ambacho kina thamani kwenye maisha yako kinahitaji nguvu, lakini pia ndani yake kina ugumu. Kwa hiyo usifate mihemko ya wengine. Kuna wengine wanaweza kukupa mihemko ambayo sio formative. Wanasema ah, hiyo kitu kigumu hiyo, biashara gani hiyo, biashara rahisi hiyo, biashara ngumu. Wewe unaendaje huko kujifunza bwana? Usiende kujifunza. Eh? Wewe unahangaika kujua hivyo vitu havina maana, hazilipi hizo biashara. Maanake ni kwamba hakuna anything worth in life requires effort and hardship. Chochote chenye thamani katika maisha kinahitaji jitihada na kina ugumu. Kwa hiyo usifate mihemko ya wengine. Kipengele namba 1 kinasema hivi katika usifate mihemko ya wengine, yani be formative, kuwa ni mtu ambaye ana taarifa zinazoeleweka, usifate mihemko. Kipengele namba 1 kinasema hivi, never let your friends fail you. Usikubali marafiki zako wakufelishe. Hapa ni sehemu kidogo iko very sensitive. Kuna watu unaweza ukajikuta unawashirikisha biashara au unawapa fursa ya wao kuweza kujimudu katika maisha yao, kuboresha maisha yao, lakini kinachowagharimu ni kwamba wamewaacha marafiki zao wawe ndio dira ya maisha yao. Kwa hiyo kitaalamu sasa, usiendeshwe na mihemko ya wengine au usiwe na mihemko ya wengine. Never let your friends fail you. Usikubali marafiki zako wakufelishe. Ndio hapa tunapokutana na ule msemo unaosema don't share your big dreams with a small minded person because he will fail you before you start. Kamwe usishare au usiwahusishe watu wenye akili finyu ndoto zako kubwa za maisha. Kwa nini? Watakusababisha uweze kushindwa kabla ya kuweza kuanza. Kwa hiyo kuna marafiki uko nao, hao ndio chachu ya kukufanya wewe ufeli. Kadiri wanavyowashirikisha vitu ndivyo wanavyokuua momentum yako. Ndivyo wanavyokuground, wanavyokupiga cheni za minyororo usipae. Hawako wako hao watu. Kwa hiyo angalia sana watu unaowasiliana nao kuanzia unapoamka asubuhi mpaka unapolala jioni. Lakini hii ni sehemu hata wewe ambaye uko kwenye session hii jifunze. Siku zote usikubali kushare taarifa mbaya asubuhi unapoamka kumwambia mtu. Usikubali. Kwa nini? Wewe unaweza ukawa ndio chanzo cha kufelisha wengine. Umeamka vibaya, hujisikii vizuri, hauko sawa. Tumia namna ya kutoa taarifa yako, usishare taarifa mbaya kwa wengine. Nimeamka sijisikii vizuri leo, najisikia vibaya. Hiyo taarifa inaweza ikaua momentum ya timu yako yote. Usishare taarifa mbaya asubuhi. Umeamka hujisikii vizuri, vipi? Hauko vizuri? Niko poa, naendelea vizuri, haina shida, tutaongea vizuri baadaye. Wacha ule muda wa asubuhi, momentum ya kusimamisha ile contemporary psychology, saikolojia ya sehemu ya kusisimua cheche za maarifa, iache iwe clear. Kwa hiyo inawezekana wewe ukawa ni rafiki ambaye unafelisha wenzako kwa kuwa ni rafiki ambaye unashirikisha zaidi majanga asubuhi, unaua momentum za wenzio. Usiwe na hiyo hulka. Ni moja kati ya kitu ambacho unatakiwa ukizingatie sana, hasa watu ambao wanaofanya biashara. Una timu, una biashara unaifanya, ile biashara unayoifanya, wale wenzako wanaofanya biashara na wewe, timu yako au mfumo wako, usikubali kushirikisha kwenye changamoto yako ya afya au changamoto fulani uliyoipitia katika wakati na nyakati za asubuhi. Usikubali. Kwa nini? Never let your friend fail you. Usiache rafiki yako akufelishe, na wewe usiwe ndiye rafiki unayefelisha wenzio. Namba 2 nasema hivi, katika usifate mihemko, be formative. Have a list of your needs written clear. Kuwa na listi au kuwa na orodha ya vitu unavyovitaka vikiwa vimeandikwa kwa nini? Clear, kwa uwazi. Kuwa na orodha ya vitu unavyovihitaji kwenye maisha yako vikiwa vimeandikwa kwa uwazi kabisa. Kwa daftari lako, kitabu chako kama hivi, fungua kurasa zako nyeupe, andika nini unakitaka kwenye maisha yako. Kama ni vitu 50, 100 viandike. Kwa hiyo hiyo ni kitu muhimu sana ili usifate mihemko. Watu wote ambao hawanaga listi ya vitu wanavyovihitaji huwa wanapopataga pesa wananunua wasivyovihitaji. Iko hivyo katika investment, katika uwekezaji. Unajikuta pesa inapotelea sehemu ambayo huijui. Kwa kuwa nini? Haukuwa na listi ambayo umeiandika ya vitu unavyovihitaji. Kwa hiyo have a list of your needs written clear. Kuwa na orodha ya vitu unavyovihitaji vikiwa vimeandikwa kwa uwazi kabisa. Usichanganye. Andika vitu vyako kwa uwazi ili usiwe ni mtu unaendeshwa kwa mihemko. Na hapa kuna kitu tunajifunza ambacho kinasema hivi: Fibo said, in order for the dream to come true, you must first wake up. Ikiwa binadamu yoyote anahitaji ndoto zake ziweze kutimia, kwanza anatakiwa amke kwenye usingizi. Kwa hiyo ikiwa kama mtu anaishi anaendeshwa na mihemko na hajaweka listi na hajawaacha marafiki zake wamfelishe, huyu mtu bado hajaamka kwenye usingizi, bado kalala. Anatakiwa amke hapo ili atoke aende kwenye section inayofuata. Sehemu C inasema hivi: anza haraka, jua cha msingi. Hii maana yake nini? Better use of the law of compounding. Anza haraka alafu jua ni kitu gani cha msingi. Kwenye maisha kuna watu wengi wanafeli kwa sababu hawakuanza haraka. Mfano, hivi ingekuwaje mtoto wa miaka 4 akiwa hajaanza vidudu au hajaanza kindagate miaka 4 5, ili aweze kuingia darasa la kwanza akiwa na miaka 6? Tukamwacha huyo mtoto miaka 4 5 6 7, tukamwanzisha kindagate akiwa na miaka 8. Hem, pige vuta picha hiyo, inakuwaje hiyo? Si ndio atakuwa anaenda kupiga makonzi wenzie darasani? Atakuwa mwalimu msaidizi na sio mwanafunzi. Maana yake ni kwamba kuna muda inatakiwa mtu ajue namna ya kuanza haraka. Jua cha msingi, anza haraka. Kwa nini tunamwanzisha mtoto la kwanza akiwa na miaka 6? Kwa nini tunampeleka kindagate akiwa na chini ya miaka 4? Ni kwa sababu tunajua faida ya kuanza haraka. Huo ni msingi tu, haihitaji teknolojia ya kupandisha rocket angani ili mtu ajue ni kwa nini anapaswa kuanza haraka. Msingi wa kuanza haraka ni kutumia sheria inayoitwa the better use of the law of compounding, sheria ya msingi ya vitu vidogo vidogo. Anaenda mtoto kindergarten, anasoma kaherufi A, kaherufi B, anaondoka, anasoma A B C D E A, anaondoka, anaenda anasoma 1 2 3 4, anaondoka, anaenda anajifunza shake body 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 shake body, anajifunza, anaondoka, anaenda anajifunza mabata madogo madogo, anaondoka. Hii maana yake nini? Ni the better use of the law of compounding, sheria ya kutumia vitu vidogo vidogo vya kuanza. Sasa kuna muda kwenye maisha mtu anapopewa fursa, namna rahisi ya kujiajiri, kumiliki biashara, anachotakiwa yeye kujua ni kitu gani cha msingi anapaswa kukifanya aanze. Umeelewa? Unajua kuna muda watu wanakuwa na maswali kwa sababu wanataka kushibishwa katika kile wanachokiuliza, haikatazwi. Lakini ukitaka ujue kila kitu, anza. Kwani ukitaka kujua utamu wa ngoma inakuwaje? Si inabidi uingie ucheze. Sasa wewe unakujaje na faili lako umekaa pembeni? Kwani ngoma ina raha gani? Ukiweka mguu wa kushoto inakuwaje? Ukiweka mguu wa kulia inakuwaje? Ukikaa nyuma ya mtu inakuwaje? Babu, ukitaka kujua utamu wa ngoma, ingia kati. Kwa hiyo kuna muda wakati mtu anahitaji kuyatengeneza maendeleo anayotaka kuyafanya kwenye maisha yake, namna rahisi ya kujiajiri, kumiliki biashara, jua vitu vya msingi, anza. Usitake kujua kila kitu, utafeli. Na waliofeli wengi ni wale ambao walitaka kujua kila kitu, mwisho wa siku wakajikuta kwenye mtego wa kufanya kila kitu bila kulipwa hela nyingi. Kwa hiyo wewe jua vya msingi, alafu anza. Hii ni better use of the law of compounding. Tumia mfano tu wa mwanafunzi ambaye anaanza kidagate chini ya miaka 4. Kwa nini ameanza hapo? Kwa nini tusimwanzishe akiwa na miaka 9? Vitu vinataka logic tu, havihitaji teknolojia ya kurusha roketi angani, vinahitaji fikra zako zikiwa ziko timamu. Kipengele A, kipengele C, anza haraka, jua cha msingi, better use of the law of compound kinasema hivi. Namba 1, avoid procrastination. Acha kuwa na tabia ya kusema nitafanya baadaye. Hii ni tabia moja mbaya sana ambayo imesababisha watu wengi kufeli katika dunia, wakiwemo wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo. Ndugu yangu, umepata namna rahisi ya kuweza kujua ni jinsi gani ya kumiliki biashara. Acha kusema nitasikiliza baadaye. Acha kusema nitaingia kwenye kipindi baadaye. Acha kusema nitajifunza baadaye. Acha kusema nitafuatilia baadaye, utafeli. Kwa nini? Kwa sababu procrastination ni moja kati ya kitu kinachosababisha watu wengi wafeli kwenye maisha. Kuna tofauti kati ya procrastination na planning. Usichanganye hapo. Procrastination ni mtu kuona kitu kina uclear wa hatua gani anayopaswa kuchukua na yuko tayari kuchukua, lakini anaahirisha. Sawa eh? Plan maana yake una mipango ya kufanya ambayo wewe unaifuata kwenye hatua zako 1, 2, 3, tofauti na procrastination. Procrastination maana yake kila kitu kiko clear katika hizo plani zako, alafu unachelewa kuchukua maamuzi ya plan. Kwa hiyo anza haraka, jua cha msingi, better use of the law of compounding. Namba 1, kipengele C, avoid procrastination. Acha kuwa ni mtu unayeahirisha kufanya vitu katika muda unaokuja. Namba 2 ni never leave your financial destiny to your friends. Kamwe usithubutu kuacha uchumi wako au hali yako ya kifedha kwa marafiki zako. Narudia tena. Never let your no, kipengele C kinasema nini? Never leave your financial destiny to your friends. Kamwe usiache mustakabali wa maisha yako ya kifedha kwa marafiki zako. Kipengele C hicho kwenye kuanza haraka. Kuna watu unaweza ukawa unawashirikisha kitu au unawaambia kitu kuhusiana na kufanya maamuzi ya kuianza biashara au kuanza hatua fulani za kubadilisha maisha yao, lakini unakuta huyu kaka huyu dada yuko na marafiki zake pale 10 au watatu, wakati wao unaongea na simu, wale marafiki zake pembeni huku wanamharasi, wanamwambia tu matapeli hao, wapigaji hao, wezi hao, ndo wale wale hao, nitumie huku ya kutolea, nitumie huku, ndo hao hao wanaongea. Nini anachokifanya huyu mtu anaongea na simu ambayo tunaita edification call, simu ya kumpa yeye thamani ya maisha yake. Anachokifanya anafanya hivi, anawaangalia marafiki zake kushoto, anaangalia marafiki zake kulia, anasema nini? Ngoja basi tutaongea vizuri nikiwa tayari. Nini kitatokea? Kinachotokea ni kwamba anaacha mustakabali wa maisha yake kwenye mikono ya marafiki zake, ambacho ni kitu cha kipumbavu hakijawahi kutokea. Wewe ushawahi kuacha nguo zako tu kwa rafiki yako pale unapotaka kuzivaa ukatoka kama ulivyo? Wewe ulishawahi kuacha chakula chako unachotaka kukila kwa rafiki yako pale ulipotaka kukila? Wewe ulipotoka nyumbani kwako kuingia katika shughuli zako ulimwacha nani na nani, na hapa unafatana na nani? Kwa hiyo kuna vitu vya msingi haipaswi kushirikiana na rafiki ambaye hana maono. Unaachaje mustakabali wa maisha yako ya miaka 10 kwa rafiki? Jamani, unaachaje mustakabali wa maisha yako kwa rafiki? Kwa hiyo kuna muda ukimwona rafiki uliokuwa naye hastahiki kile unachotaka kukiendea, muache. Mfate huyo anayekupa maelezo, msikilize, atakusaidia kuweza kuelewa kwa urahisi zaidi. Sawa. Kwa hiyo never let your financial destiny to your friend. Usiache uwezo wako, gharama zako za kifedha kwa rafiki yako, mustakabali wako wa maisha yako ya kifedha kwa rafiki. Usije ukafanya hicho kitu, ni kosa la jinai. Namba 3, never let your failure of past drive you. Sawa, usikubali kushindwa kwako kwa wakati uliopita kukuendeshe. Na hii inaendelea inasema hivi, if failed then learn through. Kama ulishindwa jifunze kupitia ulichoshindwa nacho. Ndio hapo unakutana na mtu, mimi bwana najua hizo biashara, nazijua hizo, naijua hiyo network marketing, naijua hiyo, nishasikia hiyo, najua hiyo, kuna rafiki yangu alifanya, nilifanya kwenye mtandao fulani nikashindwa. Achana na hizo stories za nilijua. Wewe unapoteza time. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu kuna mahali wewe ulishindwa, pengine ulishindwa kwa sababu ya kulala tu. Ulikuwa unaamka saa 5 asubuhi, saa 6.
Ulikuwa unaamka saa 11 alfajiri kuanza kuitengeneza siku yako na kujifunza mambo ambayo ulikuwa huyajui. Uliamka? Unakuta huyu mtu hakuwa anaamka asubuhi kwa sababu hakuona umuhimu wa kuamka, hakuambiwa umuhimu wa kuamka. Kwa hiyo akileta mambo ya zamani kuyaleta katika wakati uliopo, anajifelisha mwenyewe. Kwa sababu gani? Katika wakati uliopo kuna vitu ambavyo wewe kwa wakati uliopita ulivifanya vikakukosesha. Kwa hiyo chukua muda, jifunze. Au inawezekana alishindwa kwa sababu tu hakuweza kuongea, maskini ya Mungu, hakujua communication skills, lugha ya kuongea hakujua. Kwa hiyo alishindwa kufanya biashara. Au alikuwa hana skills tu, alikuwa hana ujuzi, hajui nini maana ya prospecting, hajui nini maana ya inviting, hajui nini maana ya presenting, hajui nini maana ya follow up, hajui nini maana ya getting started to do, hajui nini maana ya sales and marketing, hajui nini maana ya promotion of the event, hajui nini maana ya contact list, hajui. Kwa hiyo ukileta taarifa za zamani zilizokufanya ukafeli ukazileta katika wakati uliopo, utafeli mara mbili. Sawa? Utafeli mara hizi mara mbili. Na hapa mtaalamu anasema hivi: intense pressure is that transform most valuable stone on earth. The struggle is real. Joto lenye mgandamizo ndio linalobadilisha jiwe ambalo liko chini ya ardhi kuonekana lina thamani, na kwa hakika mchakato unaumiza. Kwa hiyo kweli yawezekana uliumia kweli kule kwenye mchakato, tunakubaliana na hilo, lakini usilete mchakato wa zamani ukuchakate na wewe katika wakati uliopo ukashindwa kuona vitu ambavyo Mungu alikuletea katika wakati uliopo. Na ndio maana tunatakiwa tuishi kwenye present tense, katika wakati uliopo, tuache kuishi katika past tense. Baada ya kutoka hapo, tunaingia kipengele D. Ni ipi biashara ya kuanza na kumiliki kiurahisi? Ni ipi hiyo? Hii ni siri, na hapa inabidi nishushie kwa maji kidogo. Hii ni siri bwana. Ni ipi biashara ya kuimiliki na kujiajiri kwa mtaji mdogo? Ni ipi hiyo biashara ambayo unamiliki kwa urahisi? Hii ni biashara ambayo wengi waliita multi distribution business. Ni biashara ambayo inatumia filosofia au tasnia ya usambazaji mkubwa kwa wengi, sawa eh? Yani multi distribution process inahusisha usambazaji mkubwa multi. Lakini wengine wakasema nini? Ni independent profit business, ni biashara ambayo inawapa watu faida binafsi. Wengine wakasema hivi is a residual bonus over time business, ni biashara inayokulipa zaidi manufaa yake kwa wakati unaokuja, wakati unaifanya. Wengine wakasema hivi MLM is not a scam. Multi-level marketing business, biashara inayoongozwa katika ngazi za kuifanya. Network business, biashara inayoongozwa kwa mtandao wa mtu unayemjua, kumuuzia bidhaa anayemjua, kumshirikisha anayemjua, kumuuzia bidhaa anayemjua. Sio utapeli. Mbona watu wanafanya network marketing lakini hawalipwi? Wewe angalia nguo ulizozivaa, angalia saa uliokuwa nayo, angalia tai, angalia nguo zikiwemo za nje na za ndani zote, angalia soksi, viatu, kila kitu utakiona, hakuna ulichokitengeneza, ila kimekufikiaje? Kuna network hapo. Lakini wewe baada ya kununua hizo bidhaa ukazivaa, hakuna faida ulioipata zaidi ya kuwa na muonekano tu, ila kuna mtandao sasa. Wewe unaponunua bidhaa na kuzitumia au kuvaa au kununua bidhaa na kuuzia wengine, unapata faida kwa wewe kununua na kuuza na kununua kwa kutumia. Sasa kwa nini wewe usiingie na wewe ukapata faida hiyo? Hii si namna rahisi jamani ya kuingiza hela? Kuna namna rahisi kama hii kweli? Kwa hiyo biashara ya network marketing sio utapeli, ni biashara kama biashara zingine, na wewe umeshafanya network marketing tokea umezaliwa mpaka leo, ila hujui, maskini ya Mungu. Kwa hiyo ni biashara inayoundwa kwa watu kuweza kuwauzia watu bidhaa wanaowajua na wasiowajua katika mfumo, kushirikishana kufanya kitu ambacho watu wanakijua na wasiokijua katika mfumo, lakini wanayenunua na anayeuza, wakati huo wote mnapata faida.
Faida inakuwa kubwa zaidi kadiri jinsi wewe utakavyokuwa umetengeneza mtandao wa watu wengi wanaofikia watu wengi katika maeneo tofauti. Hiyo ndio biashara nini ya mtandao. Kwa hiyo sio utapeli. Kuna watu wanashindwa kutofautisha kati ya multi level marketing business au network marketing na biashara za trading, biashara za kuuza pesa mtandaoni, trading kama forex na mambo mengine. Watu wanachanganya kati ya network marketing na trading business. Ni dunia mbili tofauti kabisa, wala hazina mahusiano. Ndio maana network marketing, biashara zote duniani zitakufa, network marketing itaendelea kuwepo. Kwa nini? Kwa sababu ni biashara ambayo inaundwa na nguzo za msingi zinazoitwa inflation resistance business. Ni biashara inayokabiliana na mapambano ya mabadiliko ya kifedha duniani kote. Narudia tena hapo, ni biashara inayopambana na mabadiliko ya kifedha duniani kote. Biashara ya network marketing zote katika platform yake zimetengeneza kitu kinachoitwa inflation resistance. Inaweka kishikishi ya mabadiliko ya kifedha duniani. Kwa hiyo dola ibadilike itakavyobadilika, yenyewe ishaweka sustainability ya miaka 3 mpaka miaka 10, haiathiriki na wanaofanya biashara hiyo hawaathiriki. Sijui dola 2900, sijui dola 3000, yenyewe isha calculate miaka 10 kabisa ya soko itakavyokuwa. Unaelewa? Kwa hiyo hiyo ni faida ya biashara ya multi level marketing. Ni biashara ambayo kitaalam ni resistance friction, ambayo inaruhusu friction na resistance ya inflation isiingie ikaiharibu biashara yenyewe inavyofanya. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo watu wako salama kuweka pesa ndogo kuweza kuanza ni kwenye network marketing business, kwa sababu platform hii ya biashara inaruhusu wewe kuweka fedha alafu ikalindwa fedha yako katika kipindi cha miaka 5 mpaka miaka 10 isiathiriwe na badiliko la dola duniani. Biashara zingine zote hazitupi mfumo huo, na ndio maana zinakufa. Hii tutaangalia zaidi katika kipindi cha kesho ambacho kitakuwa kinasema hivi: why some wins and why others don't. Kwa nini watu wanafanikiwa na kwa nini watu wengine wanashindwa kufanikiwa katika biashara ya mtandao? Hii ni mada itakayokuwa kesho. Kwa nini watu wanafanikiwa na kwa nini watu wengine hawafanikiwi katika biashara ya mtandao? Which is which? What is went wrong? Nini kinatokea? Ili tuondoe zile scammers za kusema kwamba mimi nilifanya hivi ikawa hivi ikatokea. Kuna vitu vinavyofanya watu wakashindwa kufanikiwa, na kwa mdodoso wake tu ni kwamba kipengele A kinasema the personal standout. Sababu ya kwanza ya watu kufanikiwa na kushindwa kwenye biashara hiyo ya network marketing ni personal standout, ni mtu binafsi kuonyesha thamani yake sokoni. Ya pili, B, emotion in and out, hisia na mihemko ya nje na ya ndani. C ni convenience of the business system, urahisi na uzuri, utamu wa mfumo wa biashara, wa system ambao wewe umeingia nayo. Kwa mfano sisi katika Bright Future tuna mfumo ambao uko very convenience, uko very smart. Unaanza kwenye level ambayo unaona kabisa unatoka wapi unaelekea wapi. Sawa, upo very smart. Lakini fidelity of the business system, ubora wa system unaofanya nayo kazi. Sisi katika Bright Future BF Suma tuna mfumo mzuri ambao huu mfumo unaturahisisha sisi kuweza kuona mauzo na kila kitu kupitia mtandao, kupitia system yetu ya simu, kupitia application tunazo download kwenye simu zetu. Lakini pia kipengele hii kinasema dramatic change of the cost and inflammation system. Hiyo ni kuzuilika kwa mabadiliko ya ghafla ghafla ya gharama. Hii biashara kuna namna zingine zinashindwa kuwa na mfumo thabiti wa dramatic change of the cost, inasababisha inflation inakuwa mbaya. Hii tutajifunza katika kipindi kinachokuja, ambayo kitakachosema kwa nini watu wanafanikiwa na kwa nini wengine wanashindwa katika biashara. Baada ya kusema hayo tu niseme hivi, na hii ni kinukuu katika kipindi kilichokuwa kimepita, inasema a successful business is either loved or needed. Biashara yenye mafanikio ni ile iliyopendwa au iliyotakiwa. Kampuni ya Bright Future inafanya distribution ya usambazaji wa virutubisho vinavyosaidia changamoto mbalimbali za afya ya binadamu. Mfano, changamoto za afya ya uzazi, changamoto za afya ya uzazi kina mama, kina baba, nguvu za kiume, changamoto ya vidonda vya tumbo, changamoto ya joints, changamoto ya sukari na pressure, changamoto ya matatizo ya moyo inayoongoza kuua watu wengi duniani.
Lakini pia kuna virutubisho kwa ajili ya kuboresha afya ya kinga yako ya mwili, sio mpaka uumwe ndugu yangu. Kwa hiyo unaweza ukaingia katika platform ya biashara hii kwa namna rahisi kabisa. Unaweza kuianza kwa gharama ya 150,000, 160,000 kwenda juu. Very simple, ukaweka mfumo wako wa biashara ukaanza. Kwa hiyo a successful business is either loved or needed. Biashara iliyofanikiwa ina mambo makubwa mawili. Aidha ilipendwa au imependwa, au aidha inatakiwa. Biashara yote inayohusiana na kutengeneza afya za watu duniani, hiyo inahitajika kwa lazima, na sio ya kupendwa, ni ya lazima. Kwa hiyo it's needed business. Kwa hiyo yale maswali nitapata wapi wateja, yale maswali nitapata wapi wa kumshirikisha, yale maswali mimi siwezi kufanya. Unakuta mtu anapoteza muda kwenye Instagram, kwenye TikTok, anaposti vitu vya vituko vituko tu, kaka au dada unakuta anaposti vituko, anafuata zile rhythms zilizowekwa pale za kuogelea, sijui za maji, sijui za nini, anafuata. Anapoteza muda wake wa thamani wa maisha ambao Mungu kamtuma kuja kuishi na kutokuacha, asiwe ni mzururaji tu, awe ni mtu mwenye faida kwa watu wengine, lakini anapoteza ule muda kule. Unampa platform, anaua bando ya GB moja kupoteza ujinga, kuangalia ujinga, wakati bando ya GB moja angeinvest katika mafunzo kama haya online, angepata mafunzo, lakini hana huo muda, hana huo muda na anategemea afanikiwe. Kinyume chake ndio inakuja ile laana sasa ya kutokufanikiwa. Kwa hiyo watu unaowaona katika maisha ambao hawajafanikiwa ndicho walichokichagua, na kwa hakika Mungu anawapa watu wakichaguacho katika wakati uliopo. Mungu hampi mtu akitakacho kwa wakati autakaye. Mungu anampa mtu akichaguacho kwa wakati anaotaka yeye kuchagua. Kwa hiyo unakuta mtu unamshirikisha kwamba kuna platform hii ya mafunzo, njoo jifunze, uone jinsi gani unaweza kupima vitu kichwani kwako, ukaangalia utapeli unaosemwa upo au hamna. Ungekuwa kuna utapeli ungefundishwa, tungefundishana namna ya kutapeliana. Tapeli anaficha password, anakuonyesha karata tatu, anaficha karata ili ujichanganye apige pesa. Tapeli hawezi kukuonyesha wewe anavyoingiza hela. Kwa hiyo unakuta kijana unamuonyesha platform ya biashara, aweze kuingia kwenye mtandao ajifunze, aweze kuingia katika madarasa kama haya ajifunze, lakini anakwambia mimi siwezi hiyo nini, lakini anatumia nguvu nyingi kuiga nyimbo, kupoteza muda. Hicho ndio kitu alichokipandia. Miaka 5 kutokea hapo, kuna mahali atafika katika maisha yake, ndio kule katika nchi ya ahadi ambayo ina ghadhabu na ina laana isiyoweza kuelezeka. Unakuta mtu yupo tu, Hobbs, wanasema Hobbs, yupo yupo tu. Wakati huo sisi tunatengeneza business culture hapa, tunatengeneza misuli yetu ya maendeleo, yeye anapoteza muda na anakuwa ni mtu ambaye hana maendeleo katika wakati unaokuja. Kwa hiyo nikushukuru sana ndugu yangu ambaye umeingia katika kipindi hiki, natambua mchango wako, na wewe ambaye utakayekutana na video hii online, jua Mungu amekuchagua mpaka kuiona. Viko vitu hauvipati kwa kuvitaka, ila unavipata kwa kuviomba, kwa sababu Mungu ameamua kukupa kile ulichokiomba katika wakati ambao upo. Kwa hiyo nakushukuru sana ndugu yangu kuingia katika session hii, na kushukuru wewe ambaye utakayeona review hii katika mtandao, itumie na unaweza kushare na watu wengine, kusubscribe katika hiyo channel ili na wengine wapate faida ya hichi ambacho tunakifanya. Kwani tunaamini kuwa kukwamua changamoto ya kukosekana kwa ajira katika taifa letu inawezekana. Na hii ni platform inaweza kuajiri watu zaidi ya milioni 1 wakaingia katika biashara na wakafanya na wakapata faida na wakatengeneza maisha ambayo hakuna mmoja ambaye ataweza kulaumu kuingia katika mfumo huu. Ni faida juu ya faida. Popote pale ulipo, nashukuru kwa kuingia katika kipindi hiki. Nikufungie tu kwa salamu kabla sijamaliza kuuliza maswali. Mkono wako popote pale ulipo, hii ni dua muhimu sana kuisoma, mantra ya ushindi. Lazima niifunge kabla ya kipindi kuuliza maswali. Kwa nini? Nafunga ile dua ya mafunzo niliyoyafundisha kwa sababu yamekaa katika mfumo wa imani na mfumo wa dua. Tunapopeana mafunzo haya tunatunzana fikra zetu, tunatunzana nyoyo zetu, tunatunzana saikolojia zetu. Nje kuna kelele nyingi sana zinazoharibu akili zetu. Kwenye ma Instagram, kwenye ma TikTok kuna watu ma haters wote wanaochuchukia, wana dua mbaya wanazoziomba. Kuombeana hizi dua na kufunga katika dua kwenye kipindi mwanzo na mwisho inatutunza sasa kutuwekea zile fikra zetu uzio tunaohitaji kwa ajili ya kufanikiwa. Kelele ni nyingi sana za waliofeli, sisi hatuzihitaji hizo. Kelele ni nyingi sana za walioshindwa, sisi hatuzihitaji hizo. Kelele ni nyingi sana za watu waliokata tamaa, sisi hatuzihitaji hizo. Tumeshaweka maisha yetu katika rehani ya kilele cha mlima. Tutapunga mkono tukiwa juu ama tutafia huko, lakini haturudi nyuma tena. Tumeamua hii ni njia yetu, na kwa hakika njia inatoa. Popote pale ulipo, mkono wako wa kulia sema mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi Sitakata tamaa. Mwenyezi Mungu nakuomba unisaidie. Baada ya kusema hayo, sasa taruhusu maswali. Una swali lako, ukiona namba yangu binafsi unahitaji ni 0685 61 87 84 Mbaraka Mbwambo, unaweza ukaniuliza, nitakujibu ndugu yangu chochote kulingana na jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu amenijalia. Lakini ukiwa na swali, karibu private, tutaongea kwenye simu dakika moja mbili, ili tuweze kushare idea na kuona ni jinsi gani ya kufanya vitu katika maendeleo ya kulisaidia taifa letu. Kamwe usiulize serikali itakufanyia nini, jiulize wewe unaifanyia nini serikali katika maisha yako ambayo Mungu amekupa. Karibu sana, unaweza kuuliza maswali.